Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii interview ya Niffer. Alizungumza kipindi cha nyuma na Diva the Boss kwenye kipindi cha Malavidavi na kuzungumza kuhusu mama yake, akasema hakuna mtu ambaye anamhangaikia hapa duniani aje aishi maisha ya raha kama mama yake, kwa sababu alisimama na Niffer, mama yake alisimama na Niffer katika hali zote ngumu ambazo Niffer alikuwa anapitia nazo, ambako Niffer anadai kwamba hata katika masomo yake Niffer ilifika wakati walimu na wanafunzi wakaanza kumuhisi Niffer ni mwathirika, lakini hakuwa mgonjwa, ni kwa sababu alikuwa hana chakula wala sehemu nzuri ya kulala na makazi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo akasema mama yake lakini alikuwa pale kuhakikisha kwamba hata kama hakuna kitu lakini mwanae anaenda shule.
Allah namwomba amweke kabisa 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 kabisa. Mpaka hapa bado sijapata. Namshukuru Mungu kwa hiki, lakini bado sijapata. Ila kama kuna binadamu atakuja kuishi maisha mazuri sana hapa duniani, it's gonna be my mother. Kwa sababu ni mtu ambaye ameshuhudia bali zangu. Mi watu wanavyonibully huko mtandaoni wanahisi ni kitu kipya. Mimi nimesoma maisha magumu shule. Mpaka kuna kipindi kilifika wanafunzi wenzangu na walimu wakawa wanasema mimi nimeathirika. Unaelewa? Lakini sio kama nilikuwa nimeathirika kwamba nina ukimwi, no. I didn't have food. I didn't have good shelter. Yani sehemu ya kukaa nzuri, ukaoga, ukapaka mafuta mazuri, ukanywa chai nzuri, ukaenda shule kama wanafunzi wengine. Lakini my mom alikuwepo every day to make sure I'm going to school and I'm happy hata kama hakuna ninachopata. So she's the greatest inspiration. Yani wao wazazi wangu mimi wananitosha. Hata sihitaji inspiration za wao.
Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu anasema wababa jamani, sijui tuna mikosi gani, ila fresh tu. Huyu anasema pole mwaya, umeongea kwa uchungu kweli kweli. Huyu anasema huyu alifiwa na baba yake jamani, na huwa anamwandika vizuri sana baba yake, na anatamani angelikuwa hai akaona mtoto wake alipofikia. Unaona bwana, so huyu hapa amemtoa wasiwasi huyu aliyedhani kwamba hata Niffer pia alimtelekeza baba yake. Kwa sasa kwamba haina noma mwanangu, tukaze kibishi tu. Huyu anasema Niffer alifiwa na babake akiwa mdogo sana jamani. Kwa sasa kwamba this time umemwangusha mama yako, nimemsikia leo hadi nimelia. Huyu akaja akasema kwamba yeye kosa lake ni kufanyaje labda. Huyu akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu ikiwa sio kwa ajili ya Niffer, fanya hata kwa ajili ya mama yake. Huyu akaja akasema Mungu na tunakuomba fanya jambo zuri kwa ajili ya mama yake Niffer. Anamhitaji sana mwanae. Huyu anasema ndo tatizo, unapanga kitu kumbe kwamba unapanga kitu kumbe naye Mungu ana mipango yake. Huyu anasema kwamba Mungu akukumbuke kipenzi huko uliko. Mwenyezi Mungu amkumbuke vile mama yake alikuomba kwa maombi. Huyu anasema nani kama mama, I feel for her. Huyu anasema du, mwanangu umetisha. Huyu anasema mtu wa maana kabisa Niffer. Mwanamke njia zao za kupata riziki ni nyingi tofauti na wanaume sisi. Wanawake njia zao za kupata riziki ni nyingi kuliko wanaume sisi. Mungu atakulinda kipenzi katika kipindi hiki kigumu. Mungu yupo na wewe daima Niffer. Nasema huyu dada atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Nilikuwa na marengo na mama yangu ila Mungu akamchukua kabla sijapata chochote, ila namuombea kwa Niffer changamoto zote ziishe. Mzee Nelson Mandela aliwahi kusema conflict is not inevitable. Peace is kwamba peace is okay, kwamba conflict is not inevitable, peace is. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tusikubali hata kwa dakika moja mtu yoyote aone kama anaweza kuigusa amani yetu kwa kitu cha kufanya majaribio. Tunatakiwa tuwe na msimamo mmoja. Yeyote anaye hujumu amani yetu anahujumu mustakabali wa watoto wetu, uchumi wetu na heshima ya Tanzania na duniani kote. Watu tuisimamie, tuilinde na kuitangaza amani yetu kama tunavyotunza macho yetu. So ndio hivyo.